Yes, mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Bwana, after long wait, mshindi wa tuzo kubwa mbili barani Afrika za utangazaji Lil Ommy Omari Tambwe ameweza kuonekana rasmi kupitia kituo cha Wasafi Media. Kama ulikuwa ukiona baadhi ya teaser ambazo walikuwa wanazitiza Wasafi Media, ile mafundi wa burudani, basi rasmi wameweza kujulikana mafundi wa burudani hii leo, akiwemo Lil Ommy ndo anawaongoza hao washikaji ambao kwenye picha walikuwa wanaonekana washikaji watano ambao wamevalia mavazi yale ya kiinjinia na vitu kama hivyo, kofia zile zile walikuwa wamefunika nyuso zao kwa dela. Kumbe ilikuwa ndo hao mafundi wa burudani kina Lil Ommy. Sasa hivi ninavyozungumza, tayari wameweza kuonekana kupitia kituo cha Wasafi Media kule YouTube channel yao ya Wasafi Media wanaonekana live, ambapo Lil Ommy ndo anaiongoza hiyo timu ya mafundi wa burudani, lakini pia yuko mwanadada Ami Girl ambao alikuwa naye wote kule Times FM pamoja na Lil Ommy. Lakini pia yuko mshikaji anayefahamika kama Lei Mshana, mmoja ya jamaa hatari sana katika masuala ya jingles mbalimbali za Wasafi. Nadhani huyu alikuwepo kitambo kidogo ndani ya Wasafi Media akiwa anatengeneza zile jingo na vitu kama hivyo hapo, umeona bwana. Kwa hivyo ameenda kuongeza timu katika hao mafundi wa burudani, lakini bado wengine wawili hatujawajua, tusubiri na kuweza kuona ni kina nani watakuwepo kwenye hao. Hebu tujaribu kuguess ni kina nani hao, niandike kwenye maoni yako hapo chini kwenye comment, wewe unahisi atakuwa ni nani hao wengine wawili. Lakini ndio hivyo, Lil Ommy Omari Tambwe, the king of interviews tayari ameweza kutambulishwa ndani ya Wasafi Media na kipindi ndio hicho kimeweza kuanza hii leo. Hao ndio mafundi wa burudani. Hatujajua jina la kipindi litaitwaje, huenda ndio hili hili mafundi wa burudani, na kuweza kuendelea na vitu kama hivyo hapo. Sasa tayari anaweza kuonekana kupitia Wasafi Media, na tunakumbuka alikuwa kusema kwamba media yote ikimfuata anachoangalia ni mkwanja tu, akija na dau la kizazi basi anaingia. Huenda basi Wasafi Media wameweza kufanikisha hilo kwa kuweka dau la kizazi ambalo limemfanya Lil Ommy aweze kuachana na Times FM na kuingia ndani ya Wasafi Media. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Niandikie hapo chini kwenye comment section. Mimi nadhani watu wengi sasa hivi watakuwa na shamla shamla zile za kuweza kutaka kujua ni kipi atakuwa akifanya Lil Ommy katika media hii ya Wasafi, na tunafahamu mambo makubwa ambayo ameyafanya Times FM ambayo amempatia tuzo kubwa mbili Afrika, kama mtangazaji bora. Yaani Afrika nzima yeye ndio mtangazaji bora. Ndio mtangazaji ambaye anafanya vizuri akiwa amechukua tuzo mbili kwa msimu wa mwaka jana. Mwaka huu ni vipi? Tuweze kusubiri na kuona mambo yanakwendaje, akiwa ndani ya Wasafi ataweza kupata kitu chochote. Mimi na wewe tufahamu, tuweze kusubiri na kuweza kuona. Lakini najua kuna maswali ambayo unaweza kuwa unajiuliza mpaka hivi sasa. Je, haki ya yeye vipindi vyake kuweza kuviendeleza katika YouTube channel yake itakuwepo? Kwa sababu tunafahamu Wasafi Media wao wanatumia YouTube yao, lakini utaratibu huo haukuwepo Times FM. Yeye ndio alikuwa na haki ya kuweza kuvirusha vile vipindi, zile interview zake katika channel yake. Lakini pia tunakumbuka tunamdai deni la kipindi cha The Living Room. Ni wapi kitaonekana? Mimi nawe hatufahamu. Mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Subscribe sasa kupata taarifa nyingi zaidi. Asante.